Sasa bana, dini hii, dini ya Uislamu ni dini ya manabii wote. Hebu sikia kwanza Mwenyezi Mungu anasemaje? 48:29 Qur'ani, msemaji anakuja huko.
40 na ngapi?
48:29 Qur'ani.
Sura 48 aya 29. Qur'an. 48 aya 29. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani sura 48 aya 29, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Nakusikiza. Ndiyo. Angalia Mose, Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndiyo.
na walio pamoja naye
Na walio pamoja na Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya wakiinama kwa kurukuu
utaona wao Waislamu wakiinama kwa kurukuu
na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake, wakisujudu pamoja.
Mpatie Mose.
Ya.
Unaona Waislamu wanapoabudu Mungu wanasujudu.
Yesu akiendelea mbele kidogo,
Yesu anza 36 kabisa.
anasema hivi 36, inasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao katika mpaka basi inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Ndiyo. Maliza.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata mimi Yesu niende kule nikaombe.
Ndiyo. Maliza.
Yesu akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo.
Ndipo akawaambia, mimi Yesu, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu
Akaanguka.
akaomba, akaomba akisema, Baba yangu wali
Mpe. Kumbe pia Yesu alipokuwa akimwomba Mungu kichwa wapi?
Chini.
Anaweka kichwa chini. Kwa hivyo utakapomwona mtu yeyote anaomba Mungu na ameweka kichwa chini, wewe utajua ni mtu wa dini gani?
Ya. Nitaelewa Muislamu.
Ni Muislamu. Kwa hivyo kuanzia leo ya kwamba Muhammad pamoja na Yesu wakiabudu Mungu wanaweka kichwa wapi?
Chini.
Kumbe kuanzia leo umejua ya kwamba Yesu na Muhammad wote dini gani?
Ni dini ya Kiislamu.
Hebu angalia mwingine, unajua Musa 38 34 10 Kutoka. Tuangalie Musa naye
Kutoka 30
34:8.
Kutoka 34:8 inasema hivi: Musa akafanya karaka,
Musa, angalia Musa akafanya karaka, kitendo kama kile alichofanya Muhammad. Musa akafanya karaka, teremka, ndiyo,
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake
akainamisha kichwa chake.
hata nchi, akasujudu. Musa akasujudu.
Mpe mic. Unaona ndugu yangu, naye pia vile vile alifanyaje?
Ya. Alisujudu.
Na pia alifanyaje?
Pia alisujudu.
Alisujudu Muhammad naye kumbe wote Muhammad, Ibrahimu, Yesu wana dini ngapi?
Moja.
Na wewe kwa maana wewe unapenda uzima wa milele ama upendi?
Napenda
Kwa hivyo pia wewe utaungana na dini hiyo moja, uwe kama nani?
niwe kama Musa.
Ama nani mwingine?
Ibrahim.
Ama Yesu ama Muhammad, sawa?
Ndio.
Unasemaje, uko tayari?
Niko tayari.
Waislamu takbir. Waislamu wangapi wanafurahia kumkaribisha ndugu yetu? Sasa ili kuwa Muislamu haina haja wewe kuingizwa kwenye maji, haina haja wewe kupita chini ya bendera, haina haja wewe kuruka moto kama wanavyofanya baadhi ya watu wengine. Utataja mambo mawili nyuma yangu, sawa sawa?
Ndio.
Sema bismi lahi rahman rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Bismillahi Rahman Rahim. Jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi,
Washhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Kiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Muhammad
ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa maana Mungu hazai.
mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa maana Mungu hazai, na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Tayari ushakuwa Muislamu. Hapo kuna mambo magumu kweli?
Hapana.
Sasa katika Uislamu ili upate kujulikana kwamba ushakuwa Muislamu, Uislamu si kanzu na kofia tu, hapana. Kuna kitu ambayo kwamba kinafanya wewe ujulikane ni Muislamu, nayo ni jina. Ukiitwa Hassan, Hussein, Abubakar, Muhammad, Yusuf, haya ni majina ya Kiislamu. Pengine unasemaga kwamba siku Mungu atakujalia na wewe kuwa Muislamu utachagua jina fulani hivi. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim. Na Muislamu kama una kofia mbili, una moja ya uzi, unaangalia unamvisha ndugu yetu anakaa smart kabisa. Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Waislamu leteni majina jamani. Hussein na leteni majina. Ali, Jafar, Said. Unaona eh? Unapenda gani katika majina yote? Chagua.
Saidi.
Saidi. Waislamu takbiri. Amependa jina Saidi. Mashaallah. Karibu sana katika Uislamu inshallah. Mungu akuongoze akujalie. Hebu tumpate ndugu yetu sikie anasemaje. Ndugu jambo.
Sijambo sana.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar. Wewe nani?
Naitwa Ezekiel Kandie.
Ezekiel Kandie.
Nimeokoka, napenda Yesu.
Umeokoka, unampenda Yesu. Ni vizuri. Hata mimi nilikuwa nimeokoka, lakini baadaye nilipojua hakuna kuokoka duniani nikasilimu.
Ulifanya vibaya kulingana na mimi.
Sikufanya vibaya. Oh, nilifanya vibaya.
Yeah.
Okay. Sasa kuna maandiko yote katika Biblia inasema uokoke? Kuna andiko lolote katika Biblia inasema uokoke?
Kunayo.
Alisaidie.
Wakati nilifika hapa, mlikuwa mnaongelea kuhusu kwamba Yesu, maneno Yesu si mwana wa Mungu, vitu kama hizo.
Ehe.
Naomba mwalimu, kwanza hata nikushukuru kwa hii mafunzo umefunza.
Ehe. Ndio.
Mafunzo yako sio mbaya, lakini naomba unifungulie Biblia Takatifu, Yohana Mtakatifu 14:6,
Ehe. Ehe. Ndio. 14:6. Haya, mpatie.
na ndio usome Biblia. It's a very clear book.
Sasa mzee wangu, mimi sina shida. Mimi sina shida kabisa. Ehe.
Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14:6. Msomee.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia na uzima.
Ndio. Ehe.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kweli? Ehe. Ila mpatie nani? Aha, shida iko wapi?
Huyo ni Yesu mwenyewe amesema kwamba I am the way, the truth and the life.
Mimi nakubali. Hapo mimi nakubaliana nayo kabisa. Na wewe?
No one goes to the Father unless through Jesus.
Hapo nakubali. Na wewe unasema unamfuata Yesu.
Yeah, ambaye ni Mungu.
Unamfuata.
Yeah.
Unamfuata yeye ndio njia, sio? Na unasema umeokoka, si ni kweli umeokoka?
Yes, ni njia na ni ukweli. Yes, nimeokoka.
Umeokoka eh? Hebu tumuulize Yesu, Mathayo 24:13. Mama karibu. Ustadhi utaketi hapa kidogo cha mama karibia. Mama njoo tafadhali. Keti tu hapa chini. Mama karibu, keti hapo chini. Karibu.
24:13.